ANC na ndiye aliye na uwezo wa kumtimua Musalia Mudavadi kama kinara wa chama hicho. Wanasema Osotsi alitimuliwa kutoka chama hicho tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2019. Wamewasilisha barua ya msajili wa vyama kuthibitisha Osotsi alitimuliwa.
Mimi ninakuuliza wewe Mheshimiwa Osotsi, ushawahi simama kura ukajua uchungu wa kura? Mheshimiwa Ayub Savula alisimama kura akapata kura 48,000. Mheshimiwa Titus Khamala wa Lurambi alisimama kura akapata kura 26,000. Mheshimiwa Tindi Mwale alisimama kura akapata kura 18,500. Wewe ushawahi simama kura? I want to tell you, respect Musalia Mudavadi is not your equal. And us as Luhya Nation, we are not going to bargain maneno yetu ya maendeleo on a gunpoint. We are not going to bargain maneno yetu ya maendeleo kwa kuwekewa pesa kwa meza. Na hatuendi kubargain maneno ya Waluhya kwa kuwekewa bunduki chini ya meza. I am telling you, we are ready for you. Umesema unakuja grassroots direction. We were born here. This is our land. We are waiting you. I'm telling you, Osotsi, come sweetie come. Tunakungoja.
Wewe si mwanachama wa ANC, ulifurushwa mwaka jana. Barua ya kufurushwa ilikubaliwa na Registrar of Political Parties. Sisi hatukutambui. In fact, wewe ni mtu wa ODM. Ni hizi koti ambazo zinachelewa kutekeleza haki ambazo zimekuweka hadi mahali huko siku ya leo. Were it not for court Osotsi, you would not be a nominated MP. Mbali na hiyo, mimi nataka kukumbusha the big Luhya nation, succession politics zimeanza. Watu wanataka kutuweka mahali walituweka kwa miaka 20. Simameni, fungueni macho, chunganeni na wachurusi.
Na tumekubaliana sisi wote ya kwamba ile ambayo ilitokea kwa Ford Kenya ni kinyume na sheria. Sisi tungali tunamtambua Mzee Wetangula, Mheshimiwa Wetangula kama mwenyekiti wa Ford Kenya, na tunamuomba na Mheshimiwa Musalia washikane mkono vile wameshikana na watuonyeshe njia vile tutanenda.
Nataka kusema atashindwa na mashetani yake hatatuletea huku. Nataka kusema tutasimama na Musalia Mudavadi. Na la pili, naona waheshimiwa wengine wanasema hao ni uongozi wa Waluhya. Musalia Mudavadi ndio kiongozi wa Waluhya na hakuna mtu yote atakuja hapa kusema ni kiongozi wa Waluhya kama si Musalia Mudavadi.
Kwingineko, viongozi mbalimbali.